Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa. Tiini amri hiyo, nchini, baharini, eneze.
Mpendwa mtazamaji wa Hope Channel, ni ukaribishe kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi cha Na Tuombe. Kinafanyika usiku saa 4 Jumatano, muda kama huu ambapo kweli kuweza kukaa macho masaa kama haya, hasa kwa watu wa Afrika Mashariki ambako kwa muda huu ni usiku sana, inahitaji nia ya dhati kabisa. Niwapongeze wale wote ambao wamewahi kabisa kusubiri kipindi kiweze kuanza. Wako wale ambao wamesubiri pale nyumbani kwao wakati wakisubiria Hope Channel iweze kuanza kipindi hiki kupitia television pale nyumbani. Mungu akubariki sana. Na kipindi hiki kitakuwa pia kinarudiwa kupitia Hope Channel ECD kwa muda mwingine ambao wataupanga vizuri. Wote tunahitaji tuweze kula katika meza ya Bwana. Kabla ya kuanza kipindi cha leo, hebu tuweze kuomba. Baba yetu Mungu mtakatifu, ninakutukuza, ninakushukuru sana kwa siku ya leo. Asante maana umekubali tuweze kuisikia sauti yako tena. Ninakushukuru kwa ajili ya watazamaji ambao wamekuwa na hamu ya kusikia neno lako. Ukamguse kila mmoja, ukaseme na kila mmoja. Lakini wakati kipindi kinaendelea, watoto wako wakapokee kufunguliwa, wakapokee neema na baraka. Yeyote aliyeacha muda, iwe ni kazi, iwe ni usingizi, akawa katika masaa haya akisikiliza kipindi hiki, Baba ukapate kumjaza uponyaji, baraka, badiliko kwa ajili ya utukufu wako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Kwenye somo ambalo limepita tuliangalia habari ya Yabesi na kuongezewa mipaka, na tukaona jinsi ambavyo Yabesi alikuwa na ujasiri wa kumwomba Mungu. Lakini katika ombi la Yabesi kuna vitu ambavyo tuliviona pale ya kwamba Yabesi alikuwa na ufahamu wa kiroho. Kwanza alimwomba Mungu wa agano, na unapomwomba Mungu ukiwa umesimama katika agano ni tofauti na mtu anayeomba akiwa anahitaji kulipwa. Hapa si hoja ya malipo, ni hoja ya agano la Ibrahim. Ni hoja ya kwamba Mungu na Abraham walikubaliana nini juu ya wazao. Kwa hiyo Yabes kama mzao wa Ibrahim anaomba akiwa amesimama katika agano. Na hiki ndicho ambacho kwenye somo ambalo limepita nikasema, unaposimama kuomba, hakikisha kwamba ujasiri wako wote katika kuomba hautokani na wewe binafsi na kuamini haki yako na matendo yako, hata kama ni mazuri kiasi gani. Yanaweza kuwa mazuri katika macho yako, lakini mbele za Mungu sivyo unavyotazama. Isaya akitaja habari ya matendo yetu anasema, na matendo yetu mazuri au mema yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi, akiongelea kwamba kile tunachoona kwamba ni kizuri kwetu, Mungu akikichambua katika jicho la utakatifu wake ni kana kwamba ni nguo iliyotiwa unajisi. Sasa kwa Waebrania wanaposema nguo iliyotiwa unajisi, bado sisi tunaweza tukafikiria kama ni nguo iliyochafuliwa na kinyesi, lakini sio maana yake. Ni nguo ambayo inatumika na kina mama ule wakati ambao wenyewe mnaofahamu vizuri. Kwa Myahudi ile nguo ni najis. Kwa hiyo anakuambia ukipeleka matendo yako mazuri mbele za Mungu ni sawa na umeshika ile nguo. Hebu fikiria hiyo picha kwenye akili yako. Ndipo utakuja kugundua kinachotupa nguvu ni haki ya Kristo Yesu peke yake, aliyetenda mema bila kukosea. Yeye anatuvalisha haki yake. Sasa tunapoenda mbele za Mungu, sasa nisikilize vizuri hapa kabla ya kuanza somo la leo. Tunapoenda mbele za Mungu katika maombi, tunaenda kwa agano la Kristo na Baba. Kuna kitu wamekubaliana.
Wamekubaliana kitu gani? Lazima ukielewe kile walichokubaliana. Ukienda kwa muda wako, soma kitabu cha Yohana sura ya kwanza, anapomwelezea Yesu na asili yake. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Unapoendelea ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Tiririka na ile sura ya kwanza Yohana, utaona mambo haya yakielezewa hapo. Lakini huku mwisho unapoendelea vizuri katika sura ya kwanza, unakuja sura ya pili, unakuja sura ya tatu. Hizi sura zote zinatujengea picha ya kutambua utambulisho wa Yesu na sisi tunakuwa nani tunapompokea Yesu Kristo. Ndipo anaposema wote waliompokea walipewa upendeleo wa kufanyika wana wa Mungu, ndio wale waliaminiwa jina la Bwana. Kwa hiyo unapokuja katika sura ya tatu, unaona ndio tunakuja tukiongelea ile hoja ya kwamba katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu. Lakini kuna mjadala uliendelea hapo, kuzaliwa kwa Roho, kuzaliwa kwa maji. Kuna mjadala umeendelea mkubwa sana huko hapo. Kwa lugha rahisi kabisa, bila kukuzungusha katika mambo mengi, ni kwamba kupitia Yesu Kristo tunarejeshewa haki yetu ya kuwa watoto wa Mungu ambayo tuliipoteza kwa makubaliano ya Adamu na Shetani, agano tena. Kwa hiyo tunapewa agano jipya kupitia Yesu Kristo, na hili ndilo ambalo linatupatia ujasiri wa kusimama na kuomba. Kitabu cha Njia Salama ambacho pia kimeitwa Jipatie Amani Moyoni au Steps to Christ, mwandishi Ellen White anaelezea pale ya kwamba tunapoomba kwa jina la Yesu haina maana tu kutanguliza au kumalizia na jina kama Wakristo wengi walivyozoea, lakini ina maana nyingi. Mojawapo ni kuomba katika mtazamo au akili ya mind of Christ. Kwa unapoomba, omba kama Yesu ambavyo anaomba. Haleluya. Sasa ndio tukiingia kwenye somo la leo la Mungu naomba uniongoze, lazima tujenge hapa vizuri, ujitambue. Wewe ambao unanifuatilia sana, unajua kwamba mara kadhaa nimekuwa nikazania kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Ninalirudia hilo mara kwa mara kwa sababu nahitaji liweze kuingia kwenye akili yako. Ndicho ambacho Paulo alikihubiri alipokuwa Athene, alipokutana na wale watu ambao walikuwa ni wanafalsafa pale Areopago. Alikutana na watu wa falsafa za Stoiki, walikuwepo majitu yenye uwezo mkubwa wa kufikiri, lakini akakuta wameandika kitu kwamba ni kwa Mungu asiyejulikana. Jamaa akamwambia anawaletea habari za huyu Mungu ambaye ameandika habari zake. Na wakati wanashangaa, ukisoma ile sura kitabu cha Matendo, Paulo alielezea ndani ya mistari michache, akimdefine Mungu, akimwelezea Mungu, anataja siri nyingi ambazo hutazikuta zikielezewa maeneo mengine. Mmoja, Paulo anamtaja Mungu kwamba hakai katika mahekalu yaliyotengenezwa na mikono ya watu. Cha pili anakuambia aliwaumba binadamu wote kutokea kwa mmoja, akawapatia mataifa yao na mipaka yao. Anasema wamtafute Mungu kwa kupapasa papasa, japo hayuko mbali nao. Hapo lazima ufikirie zaidi hapo, si ukakimbilia tu ile andiko ukasema ile andiko nimelielewa. Rudi ufikirie vizuri. Anasema wanamtafuta Mungu kwa kupapasa papasa, japo hayuko mbali nao. Cha kwanza cha muhimu ni kwamba wote unaotuona duniani tumeumbwa na Mungu. Haijalishi rangi zetu, haijalishi dini zetu, haijalishi makabila yetu. Hili wazo likiingia katika akili ya kila mtu, hakutakuwa na vita kati ya Ukraine na Russia. Hakutakuwa na vita kati ya Waafrika na Waafrika kufukuzana katika nchi kwa sababu akisema huyu ni fulani ananyang'anya kazi zangu. Haitakuwepo. Lakini cha pili utagundua kwamba haijalishi watu umewaita wapagani kiasi gani, wana elementi za kumtafuta Mungu, maana hiyo kitu imewekwa ndani yao. Ndio sababu katika historia binadamu akikosa kitu cha kuabudu ataabudu miti, ataabudu mawe, ataabudu milima kama Kilimanjaro na Meru. Atatafuta kitu cha kuabudu kwa sababu ndani yake kuna ibada iko ndani, haijalishi yuko wapi. Ukiwa na mtazamo ambao hauna bias, katika saikolojia utaona hicho kitu baadaye kwamba kila mmoja ana bias zake. Utagundua kwamba kila watu wanaofanya ibada, hata kama wauzite za kipagani kiasi gani, zina elementi za Mungu wa kweli ndani yake, hata kama zimechafuliwa na miungu mingine. Shetani hana cha kwake.
Kwa hiyo baada ya hapo ukishalielewa hili sasa, jua wewe ni mtoto wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Wote waliompokea walipewa upendeleo wa kuwa watoto wa Mungu. Na hii ndio maana hata unanitazama hapa, kama hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ninakupa wito leo kabla ya kuanza somo la leo ya kwamba umpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unampokeaje? Ni kwa kuamini ndani ya moyo wako na kutamka kwa kinywa chako. Kama huwezi kutamka kwa mdomo, unatamka katika akili yako au kwa lugha ya alama, ishara, unatamka ya kwamba Yesu Kristo ametumwa na Baba ili kuzibeba dhambi zangu. Unapokubali hilo, ukiomba msamaha kwa Mungu kupitia Yesu Kristo, dhambi zako zote zinafutwa, unaanza fresh. Na ukianza fresh, usije ukaanguka kwenye dhambi tena ukaanza kusema kwamba sasa nimeanguka, kwa hiyo ule wokovu wangu sasa umeshapotea kabisa. Tukiziungama dhambi, yeye ni mwaminifu na haki. Watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, lakini kama mkitenda dhambi, hiyo ni probability. Kama ikitokea umetenda dhambi, usikimbie. Tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Huyo ndiye kipatanisho. Hata uwezo wa kushinda dhambi anakupa yeye, anakutrain namna ya kushinda, ni yeye anayekupatia vyote hivyo. Kazi yako ni kumkubalia tu, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Leo tunaangalia somo muhimu sana, Mungu naomba uniongoze. Katika maisha ya kila siku ambayo tunatembea, tunahitaji mwongozo wa Mungu. Mtu ambaye anaamini ya kwamba hataki mwongozo wa Mungu katika maisha yake ni mtu ambaye hajatambua kwamba binadamu ana mipaka yake ambayo anahitaji nguvu ya ziada inayotoka nje yake mwenyewe ili iweze kumsaidia. Leo katika falsafa, saikolojia, spirituality, mambo ya kiroho, kuna masomo mengi ambayo yanafundishwa mitandaoni, ninayatazama. Unakuta mengine yana ukweli 80%, lakini panaingizwa kauongo ka 20% ambako ni ngumu kukafahamu. Sasa katika masomo haya ambayo yanafundishwa, baadhi yake yanalenga kumtoa mtu kuwa wa kumtegemea Mungu na kumfanya mtu ajitegemee mwenyewe kama Mungu mdogo. Ni kweli sisi ni watoto wa Mungu, tumeumbwa kwa sura ya Mungu. Sisi sio sawa na viumbe wengine, ila kuna nguvu ya ziada tumepewa. Lakini kumbuka, tumepewa. Hilo neno zingatia, tumepewa. Kama tumepewa, kuna aliyetupa, na kama kuna aliyetupa, huyo ni mkuu kuliko sisi. Kwa hiyo bado ana akili na uwezo. Ijapokuwa kwenye somo lililopita niliongelea ili nikasema katika nguvu tulizopewa unaweza ukazitumia vibaya kwa hasara yako mwenyewe, lakini ukizitumia vizuri ni kwa faida yako mwenyewe. Sasa baada ya kuelewa hili vizuri kabisa, changamoto ambayo inakumba Wakristo walio wengi leo katika maisha yao, wacha Mungu walio wengi leo katika maisha yao, katika maisha ambayo yamejaa mfululizo wa mambo mengi sana, wanadhani kwamba maisha ni kama vile kubahatisha au kurusha zile kete za bahati au karata za bahati, lakini sio hivyo. Mkristo ambaye anahitaji kuunganisha vitu vitatu ili vipatane na Mungu vizuri, ambayo ni mwili, nafsi na roho, ili viunganishe vizuri vitu kwa kumtii Mungu. Unapoelewa ya kwamba hivi vitu vitatu ili viweze kwenda sambamba vizuri kabisa, Mtume Paulo ameweka vizuri kwamba Mungu mwenyewe awatakase ninyi kabisa, miili yenu, nafsi zenu na roho zenu. Naweza nisiwe nimeelezea katika mtiririko mzuri, lakini ametaja haya mambo vizuri. Sasa ili uweze kutakaswa au kuwa na alignment au kwenda sambamba na hivi vitu vitatu viende vizuri kabisa bila shida yoyote, kumtii Mungu sio jambo la kufikiri mara mbili, ila lazima utii, maana Mungu anajua kuliko wewe. Sasa hii ni katika mipango yetu yote. Kwenye kitabu cha Mithali sura ya 19 fungu la 21 anasema, kichwani mwa mtu mna mipango mingi, lakini anachokusudia Mwenyezi Mungu ndicho kitakachofanyika. Mithali 19:21. Hili fungu ukilisoma linakuwa kama la kibabe, ndio. Lakini ukiangalia vizuri anaposema ndicho kitakachofanyika, lina maana ndicho kitakachofanikiwa. Hiyo ndio maana yake. Kufanyika ni kufanikiwa. Sasa ukilisoma kwa kawaida unaweza kusema kwa hiyo Mungu anatunyima uhuru wa kufanya kile tunachotaka. Mungu hakunyimi uhuru. Mungu amekuruhusu fanya unachotaka. Na nikwambie hata watu wanaokwenda kuiba, Wamepanga mikakati ya kwenda kuiba na kuvunja nyumba za watu, na wanavunja zile nyumba na wanachukua vitu na wanaondoka. Kwa mtazamo wao wamefanikiwa, lakini kwa mtazamo wa Mungu hawajafanikiwa. Wangemsikiliza Mungu, angewaongoza katika njia ambayo ina mafanikio zaidi kuliko kuiba, kwa sababu kuiba kutasababisha machungu kwa mtu uliyemwibia. Unaposababisha machungu kwa mtu uliyemwibia, huyu mtu anamlilia Mungu. Anapomlilia Mungu, Mungu ameweka sheria zake za asili ya kwamba huyu mtu alipwe haki yake. Kwa hiyo wewe umeiba, unafikiri umefanikiwa, lakini kuna vitu vitakuandama mpaka mwisho katika maisha yako. Tumeona familia nyingi zikiteseka kwa sababu ya wizi wa wazazi wao walioiba wakaleta kwa watoto, lakini madhara yakapata mpaka watoto wao. Hoja sio kupatwa na hatia. Hatia ni ya yule aliyeiba, lakini matokeo yanaweza kulima mpaka watoto uliozaa. Hayo huwezi kuyaita mafanikio hata kidogo. Mithali 19 fungu la pili anasema, haifai mtu kuwa bila akili, mwenda haraka haraka hujikwaa. Wale ambao mmekuwa mkifuatilia vipindi hivi, nimesema kuna tofauti kati ya ubongo na akili. Ubongo kila mtu anao, lakini wachache wenye akili. Ndio sababu sasa hivi hapa tunavyoongea, watu ambao wana akili wanajua kabisa lengo kubwa sana la michezo ya sanaa mikubwa unayojua duniani, yoyote unayojua duniani, ni kupoza uwezo wa watu wa kufikiri. Kwa hiyo haijalishi. Hata hivi ninavyoongea kuna mtu anashtuka sema, he? Na mwingine anaweza kusema sio kweli. Hakuna siku tutafanana. Kwa hiyo tutabaki hivyo hivyo, lakini ukifikiria kwa jicho la ziada utagundua hiki kinachokuambia kina ukweli. Mithali 19:2, haifai mtu kuwa bila akili. Lakini mchungaji, mbona inatuburudisha? Ngoja nikuulize maswali. Ule muda ambao unautumia kuangalia huo mchezo mpaka mnakesha huo muda wote, kwanza unadhuru mwili wako. Kama kuna kitu cha hatari duniani ni kukosa usingizi. Ubongo unajitafuna wenyewe. Nenda ukasome research, utakuja kuniambia. Lakini cha pili, ubongo hauwezi kutoa sumu ambazo ziko katika mwili, katika mfumo wake wa ubongo. Recent research zinaonyesha kabisa kwamba melatonin haifanyi kazi tu ya kutufanya tulale, lakini pia inafanya kazi ya kuondoa uchafu, detoxification. Lakini jambo lingine, angalia jinsi ile emotion ambazo mnakuwa nazo. Kuna mtu wakati penalty inapigwa huku ana pressure hali ya juu kweli kweli, maana timu yake ile cortisol hormone inapanda juu. Cortisol hormone ikipanda, prefrontal cortex haifanyi kazi vizuri, ule uwezo wa kureason ni flight or fight. Kwa hiyo muda wote unachoka. Ndiyo sababu mkiangalia kwa makini, kama kuna kitu ambacho kinalipa sana ni michezo, kwa sababu watu wanalipwa pesa nyingi. Na kwa nini wanalipwa pesa nyingi? Ni kwa sababu kuna watu ambao wanaangalia, ambao uwezo wao wa kufikiri unashushwa. Sasa pasta, inakuwa kuwaje sasa? Tufanyeje sisi kama wacha Mungu? Mungu alikusudia vitu kama hiyo michezo iwe sehemu ya mazoezi kwa ajili ya kujiburudisha na kwa ajili ya kujenga mwili wenye afya, lakini wanaojua kumanipulate wakatumia vinginevyo. Someni historia, mtagundua kwamba hata wakati wa Roman Empire ilikuwa ni hivyo. Wakati wananchi wanapojaribu kuinuka na kuuliza haki zao vizuri sawasawa, utawala ulikuwa unaleta michezo, arena zinaanzishwa, watu wanakwenda kuangalia watu wakipigana mangumi humo, michezo mingi ilikuwa inaangaliwa, mwisho watu ile akili inaisha kabisa. Wakristo wakawa wanapelekwa kuchomwa moto, lakini wengine wakawa wanapelekwa kwenye mauwanja, simba wanatolewa, wanawararua, watu wanaangalia kama show, habari imeisha mpaka hapo. Zinduka, tumia akili yako katika uzalishaji, tengeneza familia yako, muabudu Mungu. Haifai mtu kuwa bila akili. Alafu anasema mwenda haraka haraka hujikwaa, Mithali 19:2. Sasa unapokuwa na mipango yako, kwa nini nasema ni muhimu kumshirikisha Mungu? Mungu anajua kuliko wewe. Changamoto ambayo tuko nayo, na usije ukanielewa vibaya kwa sababu kwa mbele nitaiweka vizuri, tuna tabia ya kupanga mambo yetu na kumpelekea Mungu mipango yetu aweke sahihi. Ndiyo, unampelekea Mungu aweke sahihi, yani approve kile ambacho umepanga, badala ya kumpelekea Mungu akupe maoni yake. Ni kama vile tunachora ramani zetu sisi wenyewe, alafu tunamtaka Mungu akae kwenye kiti cha udereva aendeshe.
Napoongea hivi najua kwamba kila mmoja anaanza kujikosoa yeye mwenyewe kwamba lakini hata mimi mbona nimefanya hivyo? Mbona hata mimi nimefanya hivyo? Sasa utaniuliza, mbona Mungu anasema tulete hoja zetu za nguvu? Twende taratibu, tutaiona huko mbele jinsi ilivyo. Usidandie bodaboda kwa mbele kwanza. Twende taratibu, utaelewa huko mbele jinsi ilivyo. Mungu hajaumba marobot, lakini kutumba na uwezo wa kufikiri hakuna maana ya kwamba tuko juu yake. Sikia nikwambie, mimi ni mwandishi wa vitabu vingi sana. Vingine havijatoka, ni maskeleton yapo tu. Lakini kwa kadri ambapo niliwashirikisha watu wengine kutazama vile vitabu na kunikosoa na kukubali na kuwaza kile ambacho ananiambia, vitu ambavyo kuna vitu nakwambia vina make sense, unarekebisha. Mfano kitabu cha mwisho ambacho sasa hivi ndio kiko Ufunuo Publishing wanakifanyia kazi, cha namna ya kudhibiti msongo wa mawazo wewe peke yako, kinafanyiwa kazi. Kile kitabu nilikipitisha kwa wasomi wa saikolojia na sayansi jamii karibia watano. Na unakuta anaponielezea kwamba hili wazo mchungaji umeliweka hivi, lakini hili wazo lina kasoro ABC, ni kasoro ambayo sikuiona. Kwa sikuwapa kitabu ili kuweka sahihi kwamba kiko sawa. Nimewaambia angalieni kama kuna kitu ambacho hakiko sawa mniambie nirekebishe. Na hivi nimemaliza, nimewakabidhi watu wa Ufunuo Publishing, nao pia wana wahariri wao wanapitia tena kuangalia lugha, wataangalia mpaka na mpangilio. Unasema kwa hiyo unamaanisha nini? Namaanisha hivi, tunapoweka mipango yetu ambayo tumeruhusiwa na Mungu tuiweke, tumpelekee Mungu, sio aweke stamp, ila Mungu aihariri, na kama ataamua kuipiga mkasi yote tumkubalie, maana ana akili kuliko sisi. Hata wakati mwingine mipango yenyewe, yani Mungu anaweza akapanga kitu ambacho hukipendi, lakini kwa ajili ya faida yako. Mithali 19:3 anasema, mtu akijiangamiza kwa upumbavu wake huielekeza hasira yake dhidi ya Mwenyezi Mungu. Kweli si kweli? Yaani unajiangamiza kwa upumbavu wako wewe mwenyewe, alafu unakuja kulaumu. Mimi naona Mungu hajaniona. Mimi naona Mungu naomba sana hanisikii. Swali kwamba unaombaje? Kwa sababu maombi yenyewe pia ni yameelekezwa na Yesu kwamba sio kitu cha kukurupuka tu, ameelekeza namna yake ya kuomba. Lakini wakati mwingine wenzako wakati wanapanda mbegu za mahindi, wewe ulikuwa unakesha na kuomba. Kwa hiyo njaa ikakukamata, unalaumu Mungu. Wakati uliposikia watu wa hali ya hewa wakitangaza, watabiri, nitumie neno watabiri maana kuna sawa wanapata, kuna sawa hawapati. Wakatangaza akisema, jamani, wakati huu mvua zitakuwa ni chache. Usikimbilie tu kupuuza ule utabiri wao ukasema mambo yatabadilika. Panda mazao ambayo yanavumilia ukame. Wakati huo ukimwamini Mungu, yote yanaenda sawa sawa. Sasa anasema mtu akijiangamiza kwa upumbavu wake huielekeza hasira yake dhidi ya Mwenyezi Mungu. Amekukosea nini? Na wakati ni upumbavu wako. Uongozi ni hitaji la uhai. Wengi wetu tunatembea tukiamini kuwa tuna uwezo kamili wa kudhibiti hatima zetu kupitia mipango madhubuti, mifumo ya kifedha na akili zetu za shule. Lakini kwa taarifa yako, kuna watu wana GPA nzuri hawana ajira. Kuna watu wana akili, ana masters, ana PhD, ameajiriwa na mtu wa degree moja au wa diploma. Hapo ndipo utaelewa ya kwamba mambo unavyoyachukulia sivyo yalivyo. Tulia, mpelekee Mungu mipango yako. Ukimpelekea mipango yako, mwambie Bwana niongoze. Hili ndilo ombi kubwa kuliko yote. Sio kila interview utapita, na sio kila interview ambayo ulikosa ni shetani. Nyingine ni Mungu aliamua kukosesha kwa sababu uliamua kumkabidhi mipango yako na ukakubali kabisa aiongoze. Na alipokubali aiongoze, Mungu akaamua uongozi wangu ni kwamba ufeli interview hii, kazi sio ya kwako. Kuna watu mpaka kesho mnahangaika na ajira. Unahangaika ajira, lakini kwa sababu uliomba kwa moyo wa dhati kabisa, Mungu niongoze, Mungu anakuambia wewe sijakuumba uajiriwe, acha wengine waajiriwe, lakini sio wewe. Wewe kazi yako ni kuajiri, lakini kuajiri kuna gharama, utaiona hapo mbele. Mungu atusaidie sana. Sikiliza rafiki yangu, kitabu cha Mithali sura ile ya 16, Mithali sura ya 16 fungu la 3, mwekee Mwenyezi Mungu kazi yako, nayo mipango yako itafanikiwa. Unaona tunakuja pale sasa. Mwekee Mwenyezi Mungu kazi yako, mpelekee, nayo mipango yako itafanikiwa. Kwa nini mipango yako inafanikiwa? Itafanikiwa kwa sababu Mungu atakuelekeza, kuna vitu atakwambia. Wale ambao mmefanya research za masters au PhD, mnajua kabisa kwamba kuna saa unapeleka topic yako, mwalimu anaikataa. Na wakati ule unakasirika kweli kweli. Lakini ukajidai unambishia mwalimu aliyekuambia hii topic hapana, ukambishia. Na mwalimu akwambia basi songa mbele na hicho unachokitaka wewe. Ukaipeleka wakati wa kupresent pale mbele ya jopo la maprofesa, utashangaa jinsi ambavyo utapigwa maswali ambayo huna majibu yake na umeishiwa nguvu. Laiti ungelimsikiliza mwalimu Alivyokuambia achana na hii, tumia hii, ungetoboa. Ni mara chache sana watu kukwama ambao walisikiliza walimu wao wa research vizuri. Mara chache sana, mara chache mno. Hey, mimi wakati nafanya masters aliyenisimamia alikuwa ni Dr. Chris Mauki, walio wengi wa Tanzania wanamfahamu sana. Na nilikuwa napeleka, anakata hiki, ananiambia rudia hiki, narudia, anafanya hivi, naenda karekebisha hapa, rekebisha hapa, ikaenda vizuri kabisa. Baadaye naenda kupresent kwa yule wa kule Guyana, na yeye anaiangalia anasema hii imeenda vizuri kabisa, tumeenda vizuri. Naenda kwenye kupresent simple, ndani ya dakika chache, maswali hata ni kama hapakuwa na maswali, imepita vizuri kabisa. Lakini wakati unarekebishwa unasikia hasira, hii ina maana kwamba hapa hajaona. Acha, yeye anajua kuliko wewe. Kitabu cha Ayubu sura ile ya 22 fungu la 21 na 28, nasoma Kiswahili cha kisasa. Anasema, sasa Yobu, kubaliana na Mungu uwe na amani, na hapo mema yatakujia. Chochote utakachoamua kitafanikiwa, na mwanga utaziangazia njia zako. Kuna vitu muhimu uweze kuvielewa. Kumbuka somo letu ni Ee Mungu uniongoze. Hawa ni marafiki wa Ayubu. Usione kama marafiki wa Ayubu waliongea pumba siku zote. Marafiki wa Ayubu waliongea maneno ya hekima sana. Akina Elifazi Mtemani walikuwa na hekima, ni majamaa yenye akili. Shida yao ni kwamba walikuwa wanatoa ushauri kwa tatizo ambalo sio. Wao walijua Ayubu anaadhibiwa kwa sababu ya makosa, lakini kiukweli Ayubu alikuwa anapitia ule uzoefu kwa sababu ya uaminifu wake kwa Mungu. Hoja ilikuwa ni kwamba Ayubu anamcha Mungu bure. Kwa ushauri wao ulikuwa mzuri, wana maneno ya hekima mengi, hata mimi nayachukua nayatumia sana, lakini walitoa ushauri kwa jambo ambalo sio. Lakini kwa hapa kuna ushauri wa hekima ambao ameutoa, japo ulikuwa hauhusiani na Ayubu. Lakini hoja ya kwanza kabisa ambayo rafiki yake Ayubu anatoa, anasema sasa Yobu, kubaliana na Mungu uwe na amani. Kuna watu wamekataa kukubaliana na Mungu anapowaelekeza kwenye jambo. Nenda ukaangalia yule nabii mchawi ambaye alikuwa anaenda kuwalaani Waisraeli. Mungu anamwambia usiende. Mungu anaposema usiende, yule jamaa akakazana sana. Akasema mimi naenda, mimi naenda kwa sababu ameahidiwa pesa. Yule watu wanamuita nabii, lakini kiukweli anaitwa ni mchawi, Balaam the sorcerer. Mimi huwa nawachanganyaga Balaam na Balaki, maana wote majina yanafanana fanana. Mmoja alikuwa mfalme, mmoja alikuwa ni mchawi. Anaenda kuwaloga Waisraeli. Mungu anamtokea anamkatalia kabisa. Na jamaa alikuwa anajua Mungu akimsemesha na majini yake akimsemesha. Alikuwa anajua kabisa. Lakini Mungu akamuonya. Na mimi ninaongea na watu mnaonitazama leo. Mawakala wa shetani waliopanga kufanya jambo lolote dhidi yako, Mungu akawakemea usiku katika ndoto na kuwakataza wasikuguse kwa jina la Yesu Kristo. Hii sura utaikuta kwa habari ya Yakobo. Wakati Yakobo anatoka kwa Labani mjomba wake, ameondoka na zile mali. Mke wakati wake za Yakobo wale wawili, mmoja wapo akaondoka na uchawi wa baba yake, vinyago. Yule bwana akaja kutafuta uchawi wake. Yeye alijua kwamba aliyemwibia ule uchawi ni Yakobo. Kumbe Yakobo anamwabudu Mungu, hana mambo ya uchawi. Na akaamua kwamba atamshughulikia kweli kweli. Labani anakuja kumwambia Yakobo, anasema usiku Mungu wa baba yako amenitokea, ameniambia usimguse Yakobo, usije ukamfanyia la heri wala la shari. Kwa lugha nyingine, ukimgusa nitakushughulikia. Kwa nini nahitaji leo unayenitazama hapa utafute uongozi wa Mungu? Katika uongozi wa Mungu kuna ulinzi wa Mungu. Sehemu uliowekeza kama matokeo ya kuongozwa na Mungu kuna ulinzi wa kimungu. Hakuna ambaye atakugusa. Anasema sasa Yobu, rudia tena Ayubu 22, 21 na 28. Sasa Yobu, kubaliana na Mungu na uwe na amani, na hapo mema yatakujia. Chochote utakachoamua kitafanikiwa, na mwanga utaziangazia njia zako. Kwa nini aseme chochote utakachoamua kitafanikiwa? Ina maana ya kwamba utaamua katika jicho la kimungu, ndipo utafanikiwa. Kitabu cha Yeremia sura ya 10 fungu la 23 anasema, Ee Bwana, najua ya kuwa njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake, kuelekeza hatua zake si katika uwezo wa mwanadamu aendaye. Ndio sababu kuna mahali pengine anasema sio apigaye mbio ambaye anashinda. Sasa maana yake ni nini? Hapa kwenye kitabu cha Yeremia anasema, E Bwana, najua ya kuwa njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake. Ana maana ya kwamba mwanadamu anaweza akaamua kabisa, lakini sio kila kitu ambacho binadamu ameamua kitatokea kama alivyoamua. Kwa lugha nyingine anasema na surrender, naachilia kwako, niongoze. Kama kuna mahali nimechemka, kuna mahali nimekosea, nisaidie niweze kutengeneza vizuri mambo yangu. Angalia kitabu cha Yeremia sura ya 10 hiyo fungu la 23, nasoma Kiswahili cha kisasa. Anasema najua Mwenyezi Mungu, binadamu hana uwezo na maisha yake. Hakuna mtu awezaye kuyaongoza maisha yake.
Ndio siku moja Yesu akawaambia wanafunzi wake, ni nani kati yenu ambaye akijisumbua sana anaweza kuongeza urefu wake? Na binadamu wa hiki kizazi, tunakaribia kizazi cha Nuhu cha sayansi na teknolojia. Yesu anakataa, lakini binadamu wa kizazi hiki wameshaanza kuhangaika na sayansi, wanaongeza maungo ya miili yao kila wakati, japo haitokezi kama Mungu alivyoumba, japo inawaletea matatizo, lakini wanaendelea kukazana hivyo hivyo. Biblia imekataa, sema hicho kitu hakiwezekani. Sasa kwa lugha nyingine nakwambia jua kwamba una mipaka yako ili usijipe msongo. Unakumbuka pale juu kabisa anasema kwamba Ayubu anasema ili uweze kuwa na amani. Sasa Yobu, kubaliana na Mungu uwe na amani. Ina maana ya kwamba unapoendelea kuhangaika kujiweka we mwenyewe kana kwamba unaweza kufanya kila kitu, unajipatia msongo wa mawazo kabisa. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, huu sio udhaifu. Kukubali ya kwamba una mipaka sio udhaifu, ni ukweli wa kiumbe kulingana na muumba wake. Hebu fikiria habari ya dereva ambaye anaendesha gari wakati wa usiku, tena usiku wa manane, kuelekea labda katika milima ambayo unaifahamu wewe yenye miamba usiku, na anawasha taa kubwa ile ya mbele kabisa, eneo lenye ukungu. Na kule mbele ukiwasha taa eneo lenye ukungu, unaona kama vile ule mwanga unakurudia wewe, na ule ukungu unagongana na ule mwanga, alafu unakurudia wewe. Unaweza ukadhani ya kwamba unaona kule mbele, lakini ukweli ni kwamba huoni kule mbele, huoni. Unajiaminisha kwamba unaona, lakini ukweli ni kwamba huoni. Una upotofu huko hapo. Unaweza ukashangaa anatokea mwenzako mnagongana, au kuna mwamba au kuna chochote kile ambacho hukioni kwa wakati huo. Mara nyingi nikiwa naendesha usiku, nakumbuka wakati natoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, hapo nikipita maeneo ya Gairo, kuna msimu kunakuwa na ukungu mkubwa sana wakati wa usiku, na wakati huo huwa spidi yangu inakuwa ni ndogo sana, kwa sababu najua ninaona kwa kidogo sana. Lakini kuna wenzangu nakuta wanakuja huko wanakupita kwa kasi kubwa kabisa kabisa, lakini baadaye baadhi yao wanakutana na mambo huko baadaye. Sasa sikiliza, hali hii inatufanya tuamini kuwa tuna nguvu kubwa ya kuamua na kuendesha matokeo ya maisha kuliko tulivyo navyo au kiuhalisia. Hii kuna hali fulani ya kisaikolojia ambayo inaitwa illusion of control, upotofu wa kudhibiti mazingira. Wewe unaona mpaka pale, lakini unajiaminisha kwamba unaona mpaka kule. Hapana. Sasa hii hali hii ndio inakufanya tuamini kuwa tuna nguvu kubwa ya kuamua na kuendesha matokeo ya maisha kuliko tulio nayo katika uhalisia. Lakini kiukweli kuna mipaka, kuna vitu huwezi mpaka uweze kusaidiwa. Sasa sikiliza rafiki yangu, kadri kiongozi au mtu anavyofanikiwa katika nyanja fulani kama vile biashara au uongozi wa taasisi, ndivyo anavyozidi kuwa na tabia ya kuamini kuwa maamuzi yake yote yanayoonekana kuwa ya busara ni salama, akisahau kuwa upeo wake wa uelewa wa mambo yajayo una mipaka. Huu ni mtego kwa viongozi wengi. Ma CEO mnaonisikiliza, viongozi mliopewa nafasi katika mashirika, tatizo hili la illusion of control linapata viongozi wengi sana, kwa sababu unakuta kuna mahali ukifika unaamini maamuzi yako peke yako kwamba wewe ndiwe mwenye akili kuliko wote. Hii illusion inakuingiza kwenye kichaka ambacho baadaye unashangaa unaanguka, mpaka baadaye ukiangalia, hivi niliangukaje? Ulianguka kwa sababu ya illusion, upotofu. Ungelikubali ya kwamba una mipaka, kuna vitu ambavyo ungevijua na vingekusaidia mapema sana. Sikiliza, kuna kitu kinaitwa mzigo wa kutaka kujua kila kitu. Huu ni mzigo ambao unapata watu walio wengi sana. Tunapojaribu kuwa miungu wa maisha yetu wenyewe kwa kutaka kujua kila kitu kabla hatujachukua hatua, miili yetu inachoka kutokana na uzalishaji wa homoni za msongo wa mawazo. Mioyo inajaa wasiwasi na tunavunjika moyo haraka pale mambo yanapoenda kinyume na matarajio yetu. Ninamaanisha nini hapa? Unapotembea katika kutafuta uongozi wa kimungu, ukijua Mungu anakupenda, Mungu anakujali, sio kwamba utajua kila kitu. Mwachie Mungu akuongoze katika barabara.
Usijipe msongo kwa sababu kutafuta kujua kila kitu, patakuwaje kesho, mambo yatakuwaje, itakuwa inakusababishia wewe uingie kwenye msongo, maana una mipaka yako kama binadamu. Lazima ulijue hili jambo muhimu. Kadri kiongozi au mtu anavyofanikiwa katika nyanja fulani, ndivyo anavyozidi kuwa na tabia ya kujiamini kupita kiasi, akisahau kuwa upeo wake wa uelewa bado ni mdogo sana. Usije ukaanza kuingia katika sehemu ya kujiamini kupita kiasi. Hata kama una uzoefu mkubwa sana, jifunze kumtegemea Mungu, jifunze kuomba. Nimewambieni kuna madaktari wataalamu ambao nawajua kabisa, ambao ni wataalamu katika masuala ya operation, lakini anayemjua Mungu kabla ya kuingia kwenye operation anahitaji uongozi wa Mungu, na wanamaliza vizuri kabisa kabisa kabisa. Kwa nini? Wanajua kwamba Mungu ana ujuzi wa ziada kuliko mikono ya huyu mtaalamu. Uongozi wa Mungu sio ishara ya kwamba wewe hujui kitu au huna akili, bali ni utambuzi wa nguvu kuu juu yako, hekima kwamba unamruhusu yule anayeona mbele ya ukungu ashike usukani. Tunapokiri hili katika maisha yetu ya kwamba kuna mahali hatujui, ndipo Mungu anapoingilia kati. Unajua ni ngumu sana kumsaidia mtu anayejua kila kitu. Unajaribu kumsaidia, anakwambia anajua. Unajaribu kumsaidia, anakwambia hiyo naelewa. Unajaribu kumsaidia, anakasirika, hapokei. Unajua kuna watu katika personality zao, ubongo wao haujui kutofautisha kati ya kurekebishwa na kushambuliwa. Sasa huyo akiwa bosi wako, omba Mungu sana, maana unakwenda kumsaidia, yeye anaamini unamshambulia. Watu kama hawa ni ngumu kuwasaidia. Ubaya wa watu kama hawa ni huu, ni kwa mara nyingi sana wanajifunza kwa maumivu, hawajifunzi kwa kusikiliza, mpaka tukio limpate. Na wengine waliopitiliza kwenye personality, hata kama likimpata haonyeshi, atatafuta mtu wa kumlaumu kwamba ndiye amesababisha. Wapo ambao wanajifunza katika matukio haya. Mungu atusaidie sana. Sisi wanadamu tuna uwezo mkubwa tuliotunukiwa na muumba wetu wa kubuni, kupanga, kuchora ramani ngumu za kuta tunazotaka kuzipanda au kuzisimika katika taaluma, familia na uchumi. Ni kweli huu uwezo tumepewa na Mungu kabisa, lakini usahau kwamba baada ya dhambi kuingia kuna athari imetokea. Hii ndio inayosababisha tutafute uongozi wa Mungu zaidi, kwa sababu hii athari imesababisha tuwe na kitu ambacho tunakiita blind spots, maeneo tusiyoweza kuyaona. Na hapa ndipo unakuta jumuiya inakuwa na nguvu. Kwa sababu gani? Kuna kitu mimi ninacho, wewe huna. Kuna kitu wewe unacho, mimi sina. Sisi wote tukiwa pamoja tukasaidiana, tunasonga mbele. Ndiyo sababu mimi binafsi ukiniuliza kama kuna kitu ambacho nasema ni cha, yani inatakiwa kifutwe kabisa, ni roho ya ushindani. Roho ya ushindani inapunguza ubunifu, inapunguza kutumia kile ambacho kila mmoja anacho kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Nenda mkaangalia hata kwenye nchi, watu wakianza kuvutana, wanavutana, wanavutana, hawaendi. Nendeni mkaangalia nchi ambazo zimepiga hatua kubwa sana katika maendeleo, utakuta wale watu walikuwa na roho ya umoja, ya umoja. Kwa hata kama ni kukosoana, sio kukosoana kudhalilishana, ni kukosoana kurekebishana. Ziko tofauti, hazifanani. Nenda ukaangalia makanisa ambayo yana ugomvi kila siku, yule anataka madaraka, yule anamvutia yule, anavuta yule, angalia mambo hayaendi. Lakini nenda ukaone makanisa ambayo kila mmoja ana appreciate kipawa cha mwenzake, ile kanisa linaenda, linakwenda kweli kweli. Na shetani hataki hili, na hili halina rangi, halina kabila, halina dini. Wote, watu wote wameingizwa kwenye hilo kapu moja. Wanaoshtuka ndio wanatoka kwenye matrix, wanaoshtuka ndio wanatoka katika mfumo. Wanaenda kaangalia Uingereza, waziri mkuu anajiuzulu kila kukicha, kila kukicha, mfululizo tu. Kwa hiyo sio hoja ya rangi. Nenda kaangalia Marekani jinsi wanavyoendelea hapo, wanavyoendesha nchi yao wenyewe. Nenda katazame nchi ya demokrasia, lakini wana mambo wanaovutana kila mahali. Watakaoshtuka hii wakasema hapana, hebu tukae chini, tofauti zetu hizi zisiwe uadui, ila ziwe ni njia ya kujua mwenzangu ana nini, alafu tusonge mbele. Mtaona watu watakavyosonga mbele kweli kweli. Kitabu cha Methali sura ya 3 fungu la 5 anasema, mtumaini Mwenyezi Mungu kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Fungu la 6, umtambue Mungu katika kila ufanyalo, naye atazinyoosha njia zako. Oh, atazinyoosha njia zako.
Kwa hiyo kuna vitu vya msingi hapa. Hey, nisikilize vizuri. Namba moja, umtumaini Mwenyezi Mungu. Namba mbili, kitu cha msingi ni kwa moyo wako wote, sio nusu nusu. Alafu usije ukategemea akili zako. Hajakwambia huna akili, unazo, ila usizitegemee, ziache zifanye kazi, lakini zilinganishe na kile ambacho Mungu anapenda. Alafu uwe na tabia ya kumtambua Mungu. Anasema umtambue Mungu katika kila ufanyalo, naye atazinyoosha njia zako. Kumbe hapa ndipo watu wengine pia ili andiko la Mithali 3:6 hawajaliona katika jicho lake la ziada hapa, ya kwamba kumtambua Mungu maana yake nini? Moja ni kumshukuru Mungu na kuambia watu, kwa hekima ya Mungu amenisaidia nimenunua gari, kwa hekima ya Mungu amenisaidia biashara yangu inaenda vizuri. Lakini tunajaribiwa kama binadamu kujisifia sisi wenyewe badala ya kumsifia Mungu. Niliwaambieni Daudi anasema namshukuru Mungu afundishaye vidole vyangu kupigana. Daudi haongea habari ya umahiri wake katika vita, lakini anaongea habari ya Mungu aliyemtrain. Kwa sababu training za Mungu ziko nyingi, sio ndoto tu, sio maono tu, wakati mwingine ni matukio. Anakuingiza kwenye training. Hayo matukio yenyewe aliyokuingiza hapo, kumbe alikuwa anakufundisha. Anasema ukishamtambua yeye tu atanyosha njia zako. Kuna mahali zimepinda, Mungu atazinyosha, maana umemwachia, umemtambua. Lakini ndio maana sehemu nyingine anasema mheshimu Bwana kwa mali zako na kwa malimbuko ya mazao yako, ndipo ghala zako zitajaa. Kwa nini ghala zinajaa? Kwa sababu njia zako zimenyooshwa, biashara zimenyooshwa, kwa ghala zinajaa. Ulifanyaje? Ulimheshimu Mungu. Nikasema habari ya kutoa zaka na sadaka sio hoja ya kumlipa Mungu, ni hoja ya heshima, ni hoja ya kumtambua kwamba yeye ndiye. Ukishaitambua hii utaelewa vizuri kile ambacho tunamaanisha hapa. Sikia rafiki yangu naye fuatilia kipindi siku ya leo. Mtambue Mungu, mtambue Mungu naye atanyoosha. Tunapokataa nidhamu hii ya kujisalimisha na kuchagua kutegemea upeo wetu mdogo, tunajiegesha kwenye ukingo wa kupoteza mwelekeo, tukimalizia safari yetu kwenye majonzi, upotevu na nishati ya kiroho na uchovu mkubwa wa kihisia. Aha, ukikataa kuongozwa na Mungu, songa mbele, lakini ujue kabisa kwamba umejiegesha sehemu ya kuanguka. Ndipo unakuta unafanya vitu kwa nguvu kubwa mpaka umechoka. Nataka nikuambie kitu ambacho kitakushtua, lakini kitakusaidia kuomba. Ukimtegemea Mungu unakuta unafanya vitu kwa jitihada ndogo, lakini matokeo makubwa. Ndio Yesu alipitia mgogoro huu wakati mwingine wa mapenzi yake kama binadamu au mapenzi ya Baba. Kwenye kitabu cha Luka 22 fungu la 42 anasema, Baba, kama wapenda ukiondoe kwangu kikombe hiki, hata hivyo mapenzi yako yatimizwe, wala sio yangu. Kiswahili cha kisasa hicho. Maana yake ni nini? Hebu tulia kidogo uweze kusikia kinachokisema. Wakati mwingine unaweza ukaomba kitu kiondoke kwenye maisha yako na hakiondoki. Kumbe mpango wa Mungu sio kiondoke, ila kikuongezee misuli, kwa kuwa huko mbele kuna mizigo ya kubeba. Kwa hiyo kuna wakati mwingine inabidi ubadilishe maombi. Badala ya kuomba kiondoke, mwambie Mungu, niongezee neema, niongezee neema. Maana kukataa kile kitu ni kukataa baraka iliyoko mbele. Roho Mtakatifu akusaidie uweze kuelewa hii vizuri. Maana kila mmoja anayenisikiliza unatafsiriwa na Roho Mtakatifu kulingana na kile unachokipitia. Ee Mungu niongoze. Katika bustani ya Getsemani, Yesu alipitia mapambano makali ya kiroho alipokuwa akikabiliana na kikombe cha mateso kwa ajili ya wanadamu. Ingawa ubinadamu wake ulitetemeka mbele ya mateso yaliyokuwa mbele yake, alijisalimisha kabisa kwa mapenzi ya Baba akisema, si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Siku zote kuna kile ambacho tunataka sisi. Nikiongea na vijana huwa nawaambia hivi, unaenda kumwomba Mungu kwamba akupatie hekima ya kupata mchumba sahihi, lakini jicho lako halijafumbwa kwenye maombi yako. Unaomba huku jicho moja limeachia. Kwa hiyo umefumba moja limefungwa, lingine umeliachia. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu wako ndio unayemtaka. Hey, Utaona kile ambacho Ellen White ametushauri huko mbele baadaye kwenye kitabu cha Njia Salama, utaona vizuri. Kwa hiyo una target. Kuna saa tunakazania vitu ambavyo Mungu kwa jicho lake anaona kabisa hii njia anayoenda huyu itamletea madhara huko mbele. Mungu halazimishi, ila kazi yake anashauri. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 fungu lile la 18 anasema, nakushauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri kweli. Tena afadhali ununue pia vazi jeupe uvae na kufunika aibu ya uchi wako. Nunua pia mafuta ukapake machoni pako upate kuona. Unaona, na kushauri. Mungu halazimishi, Mungu anashauri. Yakobo 4 fungu la 13, basi sasa sikilizeni nyinyi mnaosema leo au kesho tutakwenda katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima tukifanya biashara na kupata faida. Fungu la 13. 14, nyinyi hamjui hata maisha yenu yatakavyokuwa kesho. Nyinyi ni kama ukungu unaotokea kwa muda mfupi tu na kutoweka tena. Mngalipaswa kusema, Bwana akitujalia tutaishi na tutafanya hiki au kile. Lakini sasa mwajivuna na kujigamba. Majivuno ya namna hiyo ni mabaya. Hey. Ndio maana ndugu zetu Waislamu mara nyingi sana wale ambao wanajua hii kanuni wanapenda sana kutumia neno inshallah, Mungu akitujalia. Lakini kuna mtu mwingine anataja vitu, bwana, kesho taenda hivi, kesho tafanya hivi, kama majigambo. Hayo majigambo yanakuletea hasara. Unataka kukaa kwenye kiti cha Mungu. Usikae kwenye kiti cha Mungu. Mungu atabaki kuwa Mungu na wewe utabaki kuwa wewe. Sema inshallah, Mungu akitujalia tutakwenda, tutajenga. Mungu akitujalia tutafika kwenye mji wenu. Wakristo wao wanapenda kutumia neno kwa neema ya Mungu tutakuja kwenu, kwa neema ya Mungu, kwa neema ya Mungu nitakuwa Bujumbura mwezi wa 9, kwa neema ya Mungu. Bado unamweka Mungu katika maamuzi yote. Bwana ndiye anayeelekeza. Kila kitu tunachofanya kinafanyika kwa kutumia uzima ambao Mungu ametuazima, na kwa hiyo kinafanyika kwa idhini yake. Full stop. Kinafanyika kwa idhini yake. Uhai ni wa kwake, ubongo alikupa wewe. Kwa hiyo engineering yako ambayo umesoma civil sijui nini, yote uliosoma hiyo sijui computer, yote vile ni yeye. Mtukuze. Mungu atusaidie sana. Mithali 19 fungu la 2 anasema haifai mtu kuwa bila akili. Hey, nimeirudia sana hii. Mwenda haraka hujikwaa. Hata hii akili ya kiroho hii inatakiwa uwe nayo. Ni muhimu kwa mwanadamu kupanga kwa busara kwa ajili ya matendo yake ya baadaye, lakini mipango yote hiyo inapaswa kukaguliwa dhidi ya mapenzi na sheria ya Mungu iliyofunuliwa, ili awe na hakika kwamba iko katika upatano na viwango vya kiungu. Tukisikiliza hii vizuri kabisa, kuna vitu hatutafanya, maana vingine havipelekani. Hutadhulumu mtu. Sio mpango wa Mungu umuumize mjane ili upate utajiri. Sio mpango wa Mungu ili uvune mali ya maskini ili utajirike. Huo sio mpango wa Mungu. Umetumia nguvu ya Mungu vibaya. Huo sio uongozi wa Mungu. Ukitafuta uongozi wa Mungu utasikia Mungu anakuambia acha, hiyo sio yako. Kwenye kitabu tunakiita The Seventh Day Adventist Bible Commentary volume ya 3 ukurasa wa 1003 ninasoma maneno haya: tafakari na mazungumzo ya maamuzi yanapaswa kuendeshwa kwa sala ya kuomba uongozi na utayari wa kuruhusu mipango inayopendekezwa ibadilishwe au kuzuiliwa na Bwana. Umesikia vizuri hicho kitu hicho? Unaposema Mungu ninaomba uniongoze, anakuambia usiseme tu hivi, lakini ujue tafakari yako, mazungumzo na maamuzi yako. Unapoamua kupeleka katika maombi, Mungu niongoze, uwe tayari kuruhusu mipango yako inayopendekezwa, unayoipendekeza wewe, ibadilishwe na Mungu, au mingine sio kubadilishwa tu, itazuiliwa kabisa. Usije ukaanza kugomba.
Ndio unakuta mtu anakuwa na msongo mpaka anataka kujiua kwa sababu mchumba aliyepanga kumuoa ameenda kulipia mahari mtu mwingine. Na mimi nakuuliza, ulikuwa huombei jambo hilo? Ah, basi nilikuwa ninaomba. Wewe ulikuwa unaombea nini? Ulikuwa unaomba Mungu aongoze uchumba wenu. Ndio Mungu ameongoza hivyo sasa. Mungu ameongoza kwamba huyu akalipie mtu mwingine kwa sababu kwako ataleta madhara. Lakini mchungaji, unajua tumechumbiana miaka mingi sana. Miaka mingi sio issue. Uhai wako ni bora kuliko miaka mingi ya uchumba. Hapa naongea na binti ambaye Mungu ameamua kusemeshe leo kupitia kipindi hiki. Acha kukaa katika kusononeka. Mshukuru Mungu. Amelipia mahari mtu mwingine, shukuru. Angekuua ukiwa ndani. Lakini ni mtu mzuri, unamjua wewe. Mungu aliyemuumba ndiye amegoma. Mshukuru, toa sadaka kabisa ya kushukurani. Uongozi wa Mungu sio ishara ya kwamba wewe huna akili au huna uwezo wa kupanga, bali ni utambuzi wa juu kabisa wa hekima kwamba unamruhusu yule anayeona mbali zaidi ya ukungu kushika usukani wako. Lakini yote ili yatokee, lazima pawe na utulivu kiroho. Kelele za wakati huu ni nyingi kiasi kwamba roho haiwezi kumsikia Mungu akiongea. Zimekuwa ni nyingi sana. Zaburi 46 fungu la 10 anasema, acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitatukuzwa katika mataifa, nitatukuzwa katika nchi. Neno acheni, neno la Kiebrania lililotafsiriwa kama acheni ni rafaa, ambalo lina maana ya kuachia mikononi, kushusha mabega au kufungua ngumi ulizokaza. Ni wito wa kisaikolojia na wa kiroho wa kutulia. Mungu anakuambia niachie jambo hili nilitende. Ndiyo maana Mungu anasema hivyo. Katika hali ya kibiolojia huwezi kabisa kumsikia wala kumwelewa Roho Mtakatifu anapokuongoza, kwa sababu sehemu ya ubongo wako inayohusika na tahadhari na hatari, amygdala, inakuwa imezima kabisa uwezo wako wa juu wa kufikiri na kufanya tathmini ya kiroho ambayo ni prefrontal cortex, ile sehemu ya mbele. Kwa nini inakuwa hivi? Kwa sababu ya mambo mengi sana: msongo, hofu. Kote katika Biblia Mungu anapoongea na watu, angalia kila anapotokea anasema usiogope. Alipomtokea Yohana wa Ufunuo, usiogope. Alipokuja kwa Gideon, usiogope. Kote usiogope. Kwa nini Mungu anatanguliza usiogope? Anatanguliza usiogope, anahitaji akili iliyotulia ili iweze kumsikia. Na shetani kwa kujua hili anaongeza misongo duniani ili watu wasimsikie Mungu. Kabla ya kufunga kipindi cha leo kwa dakika ambazo zimesalia, natamani nikimbie katika sehemu muhimu ambayo nikishaimaliza hiyo, kama muda utakuwa umebakia, nitarudi katika jambo fulani hapo nyuma. Natamani uweze kuelewa ya kwamba wakati mwingine Mungu anaruhusu mateso na changamoto zikupate, sio kwa sababu anakuchukia, ni ili akukomaze. Lakini Roho Mtakatifu ndiye mshauri mkubwa. Wakati wa msongo wa mawazo, ruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yako. Elewa ya kwamba kuna umuhimu wa kutambua na kuthamini sasa kuliko kujihangaisha na kesho. Sina maana usio na mipango ya kesho, lakini usipewe msongo na vitu ambavyo havijatokea bado. Kwa sababu mara nyingi sana hata vitu tunavyoviwaza havitatokea. Msongo unaowaza hautatokea. Kuna watu wamesimamishwa kazi, lakini bado Mungu anawapa chakula, bado Mungu anawapa makazi, bado Mungu anawapa kila kitu kizuri. Sasa kitu ambacho natamani tuweze kukitazama kwa haraka wakati ninapoelekea kufunga kipindi cha leo usiku huu, kuna swali la msingi kabisa. Nitajuaje kwa hakika kama sauti ninayoisikia au fursa iliyofunguka mbele yangu inatoka kwa Mungu na si kutoka kwa ujanja wa kibinadamu au wa adui? Nitajuaje? Dakika hizi 5 zilizosalia nataka uweze kuona hiyo kwa haraka. Kitabu cha Thesalonike wa kwanza sura ya 5 fungu la 21 anasema, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Usiwe na haraka, jaribu. Kipimo cha utambuzi wa kiroho. Nifuatilie vizuri maana hapa nitaenda haraka. Tunapotafuta kujua kama uamuzi fulani unatokana na uongozi wa Mungu, ni rahisi kuvutiwa na hisia kali, ishara zisizo za kawaida au mafanikio ya haraka. Biblia inatufundisha kwamba uthibitisho wa kweli haupatikani katika mihemko ya muda mfupi wala katika matokeo ya haraka yanayoonekana kwa macho.
Mara nyingi Mungu hutazama zaidi tabia anayoijenga ndani yetu kuliko mafanikio anayoruhusu nje yetu. Kwa muda wako utasoma Wagalatia sura ya 5 fungu la 22 mpaka 23. Mambo muhimu ya kuangalia ni yafuatayo. Je, uamuzi huu unanielekeza kwenye amani ya Mungu au unanifunga katika hofu na mvurugano wa kibinadamu? Amani ya Mungu ipita fahamu itatawala. Je, unaisikia amani ya Mungu au unasikia kuvurugukiwa? Namba 2, je, uamuzi huu unajenga upendo, umoja na uaminifu au unachochea ubinafsi na migawanyiko isiyo ya lazima? Mungu ni Mungu wa upatanisho na amani. Hiki unachokiamua kinaleta amani au kinaleta mvurugano katika familia yako, kwa ndugu zako, kwa watu wa karibu? Jiulize haya maswali. Je, uamuzi huu unaonyesha nidhamu na kiasi, yaani kujitawala, au unasukumwa na pupa, haraka au msukumo wa hisia na mihemko? Haya maswali endelea kujiuliza. Je, uamuzi huu unapatana na maandiko matakatifu? Ukijiuliza haya maswali yote ukapata majibu yake vizuri, utayarudia vizuri, ndipo unaweza ukasema hapa naongozwa na Mungu au naongozwa na hisia. Kama unachokifanya kinakwenda kuvuruga amani, kinavuruga watu, kinaumiza watu, angalia sana unachokifanya. Yesu mwenyewe alitafuta uongozi wa Baba. Tunapokwenda kuomba sasa, mwombe Mungu akuongoze katika yale maamuzi ambayo unafikiria kuyafanya. Sijui ni kazi, sijui ni ajira, sijui ni nini. Haitoshi katika hizi dakika 55 au 60 uweze kupata elimu yote ya namna ya kumsikia Mungu. Lakini hiki kidogo ulichokipata, Roho Mtakatifu atakifafanua katika akili yako. Tafuta uongozi wa Mungu. Omba kabla ya kupiga hatua. Wafanya biashara, una mkataba wa kifedha unakwenda kuingia hivi karibuni, funga na kuomba. Usiingie bila kuomba. Amani ya Kristo itatawala. Wakati mwingine ukiona umeenda kule mambo hayajaenda sawa, usijipe msongo, nimekosa hili dili mpaka ulale usingizi. Simple, mwambie Mungu kama lina baraka lije, kama halina futilia mbali, lala usingizi. Huwezi kuishi kwa hilo dili peke yake. Kufeli mitihani sio kufeli maisha. Unaweza ukarudia mitihani tena na tena tena na tena. Wako watu wakubwa ambao walirudia mitihani hata mara 4. Huenda Mungu alikuwa anatunisha misuli yako ya imani. Mimi sijui unahitaji uongozi wa Mungu katika jambo gani usiku wa leo. Leo tunaombea jambo moja tu. E Mungu niongoze katika mipango yako, katika elimu, katika ndoa, katika uchumba, katika urafiki, katika biashara. Uongozi wa Mungu. Mungu atakuongoza kwa njia gani? Mimi sijui. Atakuonyesha kwa njia gani? Sijui. Kwa njia ya ndoto, kwa njia ya neno lake, kwa njia ya ushauri wa watu, mimi sijui. Mungu anajua. Fumba macho tuombe. Na kuachia dakika moja. Peleka hoja yako mbele za Mungu ambayo unahitaji uongozi wa Mungu. Tuombe. Baba yetu na Mungu mtakatifu, leo hatuna mengi, tunahitaji uongozi wako. Mtoto wako ambaye anafuatilia kipindi hiki anahitaji uongozi wako. Uongozi wako katika shule, uongozi wako katika biashara, uongozi wako katika ndoa, uongozi wako katika kilimo, uongozi wako katika kazi, katika ajira, katika biashara. Baba, ninakusihi kila ambaye amehitaji uongozi wako leo, umfungulie na ukamuongoze. Uongozi wako katika matibabu, aende hospitali gani, aende kwa daktari yupi, yupi ambaye umeandaa kwake ndio kuna uponyaji. Baba, ukamfungulie macho. Tunahitaji uongozi wako. Naomba kwa ajili ya wote wanaofuatilia kipindi hiki, wafanyabiashara, waajiriwa, wanafunzi, vijana na wazee.
Bwana akakuangazie nuru ya uso wake. Bwana akakufadhili na kukulinda. Bwana akakuongoze na kunyoosha mapito yako. Bwana akakuingize katika shule yake, akufundishe ili akuandae kwa ajili ya mema yaliyoko mbele. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.